Mtoro TV.
الحمد لله الذي أنار هذا الكون بالنبي المرسل، ثم قواه وأيده بالكتاب المنزل الذي هو لكل شيء أو لكل خير يتوسل، والصلاة والسلام على الإمام المبجل سيدنا ونبينا وإمامنا وشفيعنا محمد الإمام المفضل، وعلى آله وصحبه الذين تطهروا من كل زلل وخلل، ونحن معهم وفيهم
Naam, naam.
برحمة الله تعالى إلى يوم الرجوع إلى الله مولانا في ساحة العدالة. فيا صاحب الحوض كم تسقي يوم القيامة من ظمي، وقد عجز الكتاب عن مدحك من كل كاتب وفم. ما أنا إلا أن أصلي وأسلم عليك يا سيدي يا حبيبي ومعلمي. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. Hapa inaonekana daraja na hadhi ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Hili kundi la watu lililokaa hapa, wakiwemo mabwana, kwa tofauti ya miji mliotoka na kwa tofauti ya umri wenu, hadhi pamoja na ilmu zenu, mmeawacha mambo mengi tu usiku huu, mengi kabisa, na kusema kweli mengine mazuri. Wako watu hapa mmekuja mmeviwacha vitanda vya fahari. Kuna wengine mnavyo vitanda, lile godoro la kulalia lina maji, idha nimta alaihi fakaannaka tatakallabu ala mauji lbahar, ukilala kwenye godoro lako utadhani unaogelea, lakini limekuwa halina maana kwa ajili ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Umekuja hapa umekaa chini, panaumiza hapa ulipokaa, kusema kweli wengine mnaumia, lakini wale wajuzi walishasema alamul jismi idha iltaqa bihalawati qalbi fa inna alama aljismi yadhubu, maumivu ya mwili yakikutana na utamu wa moyoni, maumivu hayasikiki. Kwani nyie wenzangu mlioko hapa hamjawahi kuwaona wale mashabiki wa mpira wanaweza kusimama wima mtu dakika 90 wala haumii kwa sababu ya ule utamu wanaosikia, ila ataumia baadaye akifungwa, lakini wakati ule mambo yanaendelea wala hana tabu kwa sababu ya utamu anaosikia. Sote hapa tunapata utamu wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lakini kuna wengine baadhi yetu kinatumika kikao hiki kama kile kikao tunachokijua sote katika milango ya fiqh ya sala, kinaitwa jalsatul istiraha. Kwenye sala kuna kikao cha kupumzika ambacho Muislamu anapumzika kabla ya kuanza rakaa inayofuata, kikao cha mapumziko. Sasa kuna baadhi yetu hatujaacha vitanda vizuri kamwe, wala nyumba za fahari, tumeacha nyumbani matatizo, lakini tumekuja hapa kupumzika. Wallahi alazim, yuko mtu nyumbani kwake hilo mvuke lililoko nyumbani kati yake na mama watoto yule, anatamani maulidi bora ikeshe, lakini hapa yuko kwenye jalsatul istiraha, na yeye vile vile hapa anapumzika. Lakini wengine tumepata bahati sijui nzuri au mbaya, vitanda vyetu vina matatizo kidogo.
Kuna baadhi ya mifugo inakuwepo kwenye kitanda kile inasumbua. Sasa hivi hakuna tena, kwa sababu tuko kwenye jalsatul istiraha. Hakuna kikao cha mapumziko kuliko kikao cha Mtume Muhammad. Sasa hivi hapa mwenye madeni anadaiwa wala hajui tena, TRA hawakumbuki. Sasa ni kumkumbuka Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu atulipe kheri kwa kuja hapa. Yamezungumzwa maneno mazuri, maneno mazuri sana na Alakh Fadhil Sheikh cha mwenyewe, na huyu ni shemeji yangu. Mimi nimemuolea au yeye kaniolea, ni siri yetu, si hatukutakiwa tuseme, lakini shemeji yangu kazungumza vizuri shemeji. Lakini kuna Al-Sheikh Al-Murabbi amekuja akazungumza vizuri, wote Mungu awalipe kheri. Sidhamirii kutawilisha mazungumzo haya kwa sababu wako watu katika jalsa hii wao wana ahlia ya kuzungumza kuliko mimi. Kwa hiyo tutachukua muda mfupi na Mwenyezi Mungu aniwafikishe kusema inapotakiwa. Hapa tulisomewa hadithi. Tulisomewa hadithi, ni hadithi sahihi iliyosema innama bu'ithtu mualliman wa muaddiba. Bwana Mtume anatangaza wazi wazi, mimi nimetumwa, wala si vingine, nimetumwa kwa ajili ya kuwa mwalimu na mlezi. Yule mfundishaji adabu yule anakuwa ni mlezi. Kwa hiyo Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ndiyo mwalimu wa ulimwengu na ndiyo mlezi wa hii dunia. Sisi hapa sote na wengine mfano wetu ndiyo wanafunzi wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Fama alladhi nata'allamu minhu siyama fi hadhihi al-laila al-mubaraka. Usiku huu tusomeni nini kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Na cha kukisoma kwa Mtume usiku huu kitabarikiwa na hadithi mbili. Nitasoma hadithi mbili mbele yenu kwa ajili ya kubariki masomo ya usiku huu kwake mwenyewe Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hadithi yake ya kwanza ambayo naisoma kwenu, anasema ahbib habibaka haunamma asa an yakuna baghidaka yawman ma wa abghid baghidaka haunamma asa an yakuna habibaka yawman ma. Hadha lisanu nabii alkarim. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam ametuhimiza kupendana na kuto kuchukiana. Hatakiwi Muislamu kumchukia kwa namna yoyote ile Muislamu mwenziwe. Anatakiwa kila Muislamu kumpenda Muislamu mwenzake mapenzi ya hakika. Lakini kama mnavyojua, na nyote hapa najua ni walimu, mapenzi na chuki kituo chake ni moyoni. Anayekuchukia ile chuki yake inakuwa moyoni, na anayekupenda basi yale mapenzi yake nayo yanakuwa kwenye moyo wake, kwa sababu moyo ndio mkoba wa chuki au mkoba wa mapenzi. Pana watu walitiatia chuki hivi kumchukia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Mwenyezi Mungu akatueleza sisi, kad badatil baghdha'u min afwahihim wama tukhfi suduruhum akbaru, imeshadhihiri chuki kwenye vinywa vyao, lakini walichokificha kwenye nyoyo zao ni kikubwa zaidi. Kwa mahala pa mapenzi ni moyoni na kwenye chuki ni moyoni. Ndiyo mahala yanatunzwa mambo hayo mawili, irshad na taujihu kutoka kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ukiamua kukitumia kimoja kati ya hivyo viwili kwa mwenzio, ikiwa utaamua kuzitumia chuki, moyoni mwako kuna chuki, unataka uzitoe zile chuki umfanyie mwenzako, wanasallallahu salama. Sisi hapa sote tusichukiane. Mtume anasema hizo chuki zako usimalize, mchukie lakini bakisha kidogo. Ukimaliza chuki utajuta baadaye. Asa an yakuna habibaka yauman ma, siku moja anaweza geuka akawa rafiki yako mkubwa. Asallahu an yaj'ala bainakum wa baina alladhina adaitum bihi mawadda wallahu qadiru. Mwenyezi Mungu ana uwezo wa kubadilisha mambo baina yenu na wale mliowachukia.
Akaweka mapenzi. Na anawezaje Mungu? La, wallahu qadiru, Mwenyezi Mungu ni muweza. Kwa hivyo kama utamchukia mtu, waliyadhu billah, usije kutoa mkoba wote wa chuki kwenye moyo wako, siku moja utajuta, na utajuta ile siku Allah akishabadilisha hali, akataka sasa chuki ziondoke, yarudi mapenzi, na wewe ndio ulimaliza chuki zote, utakuja kosa pa kuanzia hayo mapenzi. Wa hana lana utikum mithalan wahidan, wewe na ndugu yako au wewe na jirani yako hamsemi daran bidarin, na hiyo hali iko sasa. Kuna watu nyumba na nyumba hawazungumzi, chuki yenu imedumu, hutaki kuzungumza na mwenzako, jirani yako, na pengine mkikutana unamuonyesha ule uso, utadhani wewe ni mtunza funguo wa mochwari, unapomtizama kwa namna ulivyomchukia. Haya, wacha kuzungumza naye tu, lakini kuna siku Allah atakupa safari, umekwenda safarini na chuki zako zote hizo ulizonazo, huku nyuma ulipokuwa safari, Mwenyezi Mungu alileta mtihani kwenye nyumba yako usiku, baada muntasafi llail, ile nyumba yako ikashika moto, ikaanza kuungua. Mtu wa kwanza kuiona nyumba yako inaungua ni huyu jirani yako ambaye hamsemi. Yeye ndiyo akawa wa kwanza kutoka, akafanya juhudi, akapiga kelele, watu wakaja wakaokoa familia yako, mkeo na watoto. Sasa wewe kule taarifa zikakufika, ukaambiwa kama si yule jirani usingekuta mtoto wala usingekuta mke, na chuki zote ulimaliza. Mkikutana na yule jirani unaanzaje? Ndio mmekutana, ndio umerudi, mke yupo, umemkuta anapika mchuzi, lakini kama si jirani usingekuta mchuzi. Sasa unaanzaje? Qala al-Mustafa, ahbib habibaka haunamma asa an yakuna baghidhaka yawman ma. Lakini na mapenzi, mapenzi tupendane sana. Anayetakiwa kupendwa mapenzi yote bila kubakisha ni Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Yeye aliwahi kusema, la yu'minu ahadukum hatta akuna ana ahabba ilaihi. Kiwango kile kile unachokitumia kumpenda mtu, yani ile levo uliyoitumia kumpenda mwanadamu, hiyo hiyo ndiyo levo itakayokukuta ya maumivu siku mkigombana. Yani ukimpenda mtu siku ya kugombana kwenu, kiasi cha maumivu yatategemea kiwango gani ulimpenda. Kama ulimpenda mtu mpaka huwezi kula kwa mapenzi, wallahi siku mkigombana hautokula, utalala na njaa usiku kucha. Kama ulimpenda kwa sababu, yani mimi nampenda mpaka silali. Kuna watu anamwambia mtu, mimi nimempenda moyo wangu wote nimempa huyu. Ya akhi, moyo umempa mtu baki na nini? Yaani moyo wako umeutoa umempa mtu, bakia na nini sasa? Moyo wako ulikuwa utoe umpe wote Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ukimpenda mtu vile ulivyompenda ndiyo kiasi utakachoumia siku ya nongwa. Kwa ukiona unapenda mpira hadi ulali, siku ukikwazwa na mpira ulali tena siku hiyo. Na watu fulani nimewasikia jamaa zangu, kwa bahati nzuri mie sina timu na siitaki timu yoyote, na ndio starehe yangu kuwa sina timu kabisa. Mmoja akaniambia hivi, asheke bana, na mimi sipendi mpira, lakini siku Simba ikifungwa naumia. Anaambia lakini sina timu, ila siku tukifungwa naumia kweli. Nikajua mjanja huyu ana timu huyu, alikuwa hasemi kweli. Mtume katufundisha tupendane, tubakishe kidogo kwa ajili ya kuanzia muda ujao, na chuki ikija basi isimalizwe kwa ajili ya kuanzia kipindi kinachofuata. Neno langu la pili ili nikae, inna Allaha maulana kad a'ta likulli udhwin min a'dha'i aljismi janibaini, Mwenyezi Mungu Subhana amekipa kila kiungo katika mwili wako sura mbili. Kuna kiungo kina sura mbili mbili na kuna viungo vyako vina sura moja. Kipo kiungo sura zake mbili na chengine sura yake moja. Haya ni maneno ya Muhammad bin Dinari rahimahullah ta'ala. Sasa alipokupa Mwenyezi Mungu macho aliyafanya yana sura mbili, sijui kama unajua hivi. Allah alipokupa mdomo kakupa mdomo una sura mbili na pande mbili. Alipokupa pua, pua ina pande moja tu, pua haina pande mbili. Maladhi yani hadha, macho yana pande mbili kwa sababu yana uwezo wa kufumba na kufumbua. Hili ni darasa la kwamba Haya macho yako usiangalie vyote, angalia baadhi ya vitu visivyotakiwa yale macho yafumbe. Ndio maana Allah kataka macho yafumbe na yafumbue, ni pande mbili. Usiyafumbue macho kila mahala, kuna siku utayafumbua hayatorudi, mengine usitizame. Lakini mdomo una pande mbili, kuashiria kuwa sema baadhi ya mambo, mengine usiseme. Na kula pia, kula baadhi ya vyakula, mengine uache. Lakini pua pande moja tu. Pua wewe nusa utakacho nguvu yako tu. Hata kama utaamua kukesha chooni, kesha, ni nguvu yako tu, kwa sababu pua ina pande moja. Sasa ni umahiri wako tu, hii harufu hii inaimudu kaa. Lakini mdomo, sema baadhi ya mambo, mengine usiseme. Wa hakadha al-aidu, na mikono yako ina pande mbili. Mikono jamaa inafunga na kufungua, kuashiria kama sio kila kitu uchukue na sio kwa kila pahala upige. Pande mbili. Mkono wako tumia baadhi, baadhi wacha. Na miguu ina pande mbili, miguu inafumba na kufumbua, kuna mahali usiende. Sasa msinisukume niingie ndani zaidi, maana kuna viungo vingi kwa mwanadamu. Mimi naishia hapa kwenye miguu, miguu tu, sitaki kuingia sana kule chumbani. Muradi wangu, kuna viungo vina pande mbili na vingine moja moja. Vyenye pande mbili maana yake fanya yatakiwayo, wacha yasiyotakiwa. Na kupeni mfano, nikae chini. Mdomo usiseme kila lilioko ukasema tu. Na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema kafa bil mar'i ithman an yuhadditha bikulli ma yasma, inatosha mwanadamu ye mwenyewe akawa ndiyo dhambi, yani we mwenyewe ndiyo ukawa hizo dhambi kwa tabia ya kusema kila unachosikia. Ukizua mtindo kila usikialo unasema, basi we mwenyewe ndio. Kasema kafa bil mar'i ithma, yani yule mar'i ndio amekuwa ithma. Wa fi riwayati sahihati al-marwiya kafa bil mar'i athima, kwa ismu fa'il, inatosha mtu kuwa ndio ana madhambi kusema kila anachokisikia. Mfano ninaokusudia, waktu laili baada muntasafi laili, wamekutana safarini watu wawili, asariku wasahiru, wamekutana usiku, mwizi na mchawi mwanga. Na ajabu sana, wote kazi zao ziko wakati mmoja wa usiku. Hao wote washughulika sana nyakati za usiku. Walipokutana, yule mwizi ni mwanamume, na ndio maana Qur'ani imesema kwa watu wizi, wasariku wasarika. Hapa kwenye wizi imamu ni mwanamume, kule kwenye zina azania tu wazani, kule imamu ni mwanamke. Wamekutana mwizi na yule mchawi usiku, mwizi ni mwanamume na mwanga ni mwanamke, wamepishana. Sasa wazee wa zamani, mnajua kuna lugha, mnajua wakikutana watu usiku iko lugha wanaambiana mchana usiku, yaani hiyo ni kuambiana kama kuna usalama. Ukiambiwa mchana ukasema mchana, hiyo sasa vita, unataka ulete vita. Lakini jawabu yake mchana, wewe unasema usiku. Walipokutana na mchana usiku, yule mchana, maana yule binti yule mchawi yule binti tu mdogo. Kuna maendeleo siku hizi. Zamani wachawi wale watu wazima, siku hizi mpaka watoto wadogo nao wamo. Ni maendeleo tu, usishtuke haya. Wakasalimiana mchana usiku, sawa. Walipopishana, hamalatuhuma adatul insania, ukawachukua wanadamu. Wanadamu uko hivi, ukipishana na mtu baada ya khatawati unatamani ugeuke mtizame. Ndio binadamu unavyozungumza. Yule bwana mwizi akageuka akamwangalia yule dada, na yule mwanga akageuka, wakatazamana. Yule mchawi akarudi akamwambia, wewe bwana, ukiona neno usiseme neno, ukisema neno utapata neno. Nenda. Ukiona neno usiseme neno, ukija ukasema neno litakukuta neno. Wameondoka. Yule mwizi kenda ingia nyumba ya watu. Wa hadhihi qissatun waqia, sitaji mji wala wahusika. Mwizi kenda nyumba ya watu, alipofika ndani kakuta gunia la muhogo mkavu. Anasema naanza na hili. Akabeba muhogo wa watu mkavu kwenda nao nyumbani. Akifika nyumbani anaanza kumhadithia mkewe, mke wangu, dunia imekwisha hii. Kile kidada cha pale unakijua? Nimekiona kwa macho yangu kinawanga. Yeye ule wizi wake hajausema. Yeye anazungumzia uwanga wa yule msichana. Nimemuona mwenyewe bibi aini. Ah, basi sawa. Mama alipoamka asubuhi yule naye basi naye akamtafuta jirani yake, kwa jirani yangu. Siku hizi kina mama ana neno kama hamjui.
Kina mama wanajua, nikisema wanajua, linaitwa ubuyu, wanajua. Ukisikia unapewa ubuyu, ujue unapewa umbea. Sasa akamwambia bwana, nina ubuyu huyo. Haya, mume wangu kanambia kakutana na kile kibinti kichawi kule. Ah, sawa. Yule bwana mwizi kamwambia mkeo, ukianza kupika chakula chini ya uvungu kuna gunia la muhogo, chukua utafanya ugali. Yeye kaondoka. Huku nyuma muda wa kula umefika, mama kaenda angalia uvunguni kwa kitanda atoe muhogo, amekuta kuna mtu kafa, anatoka funza kama kafa miezi miwili nyuma. Mama ametoka, jamani, kuna maiti, kelele, watu wamekuja. Wameingia wanamume, wakiangalia ndani mule kuna gunia la muhogo, hakuna mtu kafa wala hakuna mdudu alokufa, ni gunia la muhogo. Wakasema litoeni. Walipolitoa wakamwambia katizame, kuna nini? Anasema hamna kitu. Unapata wazimu wewe mama, gunia la muhogo kama maiti. Sasa miongoni mwa waliokuja kushangaa kisa hicho ni pamoja na yule mwenye muhogo wake alioibiwa jana usiku, naye amekuja kushuhudia kuna nini, kakuta muhogo wake. Anasema huu muhogo wangu na mnaujua kwa gunia langu, huu wangu. Ni kesi, wameitwa watu wa serikali, wamekuja kumchukua yule bwana, amepelekwa polisi, anaingizwa ndani. Wakati anatiwa ndani, yule binti mchawi amekuja, anambia nilikwambia bwana, ukiona neno usiseme neno, ukisema neno utapata neno, neno lako ndio linaenda kafungwe, sababu huna akili. Mdomo una pande mbili, sema baadhi, baadhi acha. Pua yako itumie kunusa utakacho kwa nguvu uwezayo, pua tu, lakini mdomo chagua. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Hii ni Mtoro TV.